Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola ya Seba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na Mungu kwa kusali sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza samaki mwenye shekeli Afrika. Kwanza tufahamu samaki mwenye shekeli ni nini? Samaki mwenye shekeli ni samaki aliyemeza fedha ndani ya tumbo lake. Samaki mwenye shekeli ni samaki aliyemeza fedha ndani ya tumbo lake. Injili ya Yesu Kristo, kitendo cha kuingia Afrika ni sawa na samaki mwenye shekeli kuingia Afrika. Injili ya Yesu kuingia Afrika ni sawa na samaki mwenye shekeli kuingia katika bara la Afrika. Kumbuka jambo hili, usisahau hata siku moja. Wakoloni baada ya kuja Afrika walikuta mali nyingi sana, wakaangalia namna gani wataweza kuzichukua hizo mali za Afrika. Walichoamua kutumia, walitumia injili ya Yesu Kristo kuingiza Afrika kwa unafiki, sio kwa moyo razi. Wakaingiza injili ya katika bara letu la Afrika kwa unafiki, sio kwa moyo razi. Maana yake ni nini? Walitaka wachukue samaki asiyekuwa na shekeli katika bara la Afrika, lakini wenyewe wakajikuta wanatugawia samaki mwenye shekeli ndani ya tumbo lake, ambayo ni injili ya Yesu Kristo. Ukweli ni kwamba wazungu walichukua samaki asiye na shekeli Afrika, yaani mali yoyote ile haina uzima wa milele, lakini injili ya Yesu Kristo ina uzima wa milele. Ukitaka kufahamu kiundani maneno haya ninayoyaongea, fuatilia wale walio wanzilishi wa injili ya Yesu Kristo, ulinganishe na watu walioipokea injili ya Yesu Kristo ambao ndio wa Afrika. Uangalie jinsi mambo yanavyotokea. Ushoga, vita, wivu, chuki. Hakuna mtu ambaye anachukiwa katika dunia hii kama Mwafrika mweusi. Anakandamizwa, wakati injili ya Yesu haiko hivyo. Mtu mweusi anaitwa nyani. Mtu mweusi anaonekana kama kituko katika dunia hii, lakini kwa sababu ya pendo la Mungu, mtu mweusi ndio ameatamia mayai, ameatamia mali zote katika bara la Afrika. Ndiyo lenye mali zote zenye ubora ambazo Mungu aliziweka katika bara la Afrika kwa mtu mweusi ambao ni mimi na wewe. Pengine umeenda Ulaya ukatukanwa, ukaonekana, ukatemwa mate kwa sababu ya chuki, wivu, majivuno ambayo sio mpango wa Mungu. Leo Yesu Kristo yuko malangoni, yuko malangoni, anamuonya mtu yeyote mwenye chuki, mwenye wivu, aliyeshiba tumbo kwa mali ya uzalimu, aliyejenga uchumi kwa mali ya uzalimu, aliyeiba mali kwa uzalimu. Ufalme wa Yesu ni wa haki, amani, furaha na upendo kwa nguvu. Anarudi, anarudi na ghadhabu yake, anarudi na ghadhabu yake. Ole wake, ole wake ambaye atakiuka hii sheria ya Mungu ambayo Yesu Kristo alileta. Mungu anakuja kushusha ghadhabu yake. Haki, amani, upendo ndiyo injili ya ufalme, na ufalme wa Yesu unataka haki. Haki. Yeyote atakayechukua mali kwa uzalimu, Yesu Kristo yuko malangoni. Utakayeshinda uchaguzi kwa sababu ya kafara, Yesu yuko malangoni. Utakayefanya kitu chochote nje na mpango wa Mungu, Yesu yuko malangoni. Ufalme wa Yesu uko tayari, umeshatua duniani, unafanya kazi kwa kasi zaidi ya wewe unavyojua kwa macho ya nyama. Na Yesu yuko malangoni na atakuja na ghadhabu yake. Mtu atavuna alichopanda, atavuna alichopanda. Yesu anakualika leo, mwenye kujifunza neno la Mungu. Ole wako, ole wako usikiaye injili ya Yesu inavyokualika utende haki na ukatenda kinyume. Yesu atakulipa, atakulipa sawasawa na matendo yako. Neno litabaki imara, litasimama milele. Mungu hayuko likizo. Mungu hayuko likizo kama wanakozania wengine. Mungu yuko likizo, yuko kazini. Huruma yake hii, huruma yake inayopitiliza hii, ndiyo hasira yake inayopitiliza. Mkumbuke Mungu ni mpole sana. Yesu Kristo pia ni mpole sana, lakini ni mkali sana, ni mkali sana, ni mkali kuliko. Yaani wewe kama hujui hiki, tembea katika sheria iliyo njema upate uzima wake. Lakini kama hutaki kujua hiki ninachokwambia, tembea katika uzalimu, tembea katika uzalimu. Utasema mchawi, kuna mchawi, mchawi ni wewe. Mungu akubariki sana katika roho na kweli. Huu ni wakati wa Yesu kutawala ulimwengu na anatawala roho. Ole wako, ole wako, ole wako wewe mzalimu. Mungu atashuka na atashuka, atashuka na ghadhabu yake. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amen.